Mbili. Na kisa hapo kimejulikana sana, na mimi nahubiri hivyo hivyo vilivyojulikana. Utahubiri mapya sasa, wewe unahangaika na mapya ya nini? Hayo hayo yanayojulikana. 14:22. Naomba tufike hapo wote, na waliofika hapo waseme amina. Ambao hawajafika waseme nisubirie. Subiriwa unaharakisha. Mathayo 14 aya ya 10-22 inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Na alipokwisha kuwaaga mkutano, alipanda mlimani faragani, akaenda kwenda kuomba. Na ilipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa ni wa nini? Wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi wake walipoona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, usiogope. 28 nasema, Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika. Sema amina wewe. Akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulifanyeje?
Ulikoma.
Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wote wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Haleluya. Mwisho wa kusoma. Somo langu linatoka katika fungu lile la 29. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea nani? Yesu. Somo letu ni mchana wa leo linasema, akasema njoo ili uongoze kama Yesu. Geukia jirani yako umwambie njoo ili uongoze kama Yesu. Tuombe. Baba, kwa neno lako tunapona na kwa neno lako tunaishi. Nithibitishe tena mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, Amina. Kwa mujibu wa SDA Bible Commentary gombo la 6, inasema ya kwamba waliokula mkate wakashiba wakasaza masazo walikuwa ni watu 20,000 jumla yao, wakiwemo wanawake na watoto. Mtaita wa Biblia ama Biblia yetu tuliyosoma yenyewe inasema walikuwa ni watu 5,000. Na jamii hii ya waliokula walikuwa ni Wayahudi, watu wa taifa la Kiyahudi. Waebrania hawa wa ukoo wa Ibrahim. Na unajua walipokula, kwa mujibu wa muktadha wa kile anachoandika Mathayo, kwa kuwa yeye alikusudia kumwonyesha Yesu Kristo kama aliyezaliwa kwa ukoo wa Daudi wa kabila la Wayahudi. Na ndio maana anapoandika tukio la kula mikate, anaandika waliokula walikuwa ni Wayahudi. Sema amina. Hivyo yeye anapoandika tukio hili hajikiti zaidi kuonyesha upande wa pili wa sura ya Yesu Kristo. Na yule ambaye amejikita kuandika anataka kuandika upande wa pili ya kwamba muujiza huu uliotendeka sio wa kawaida, sio kwa jicho la kibinadamu, sio kwa jicho la kawaida la mwanadamu. Yohana yuko makini katika sura ya 6 aya ya 14 anasema walipolishuhudia tukio hili la kula na kusaza watu 20,000, Yohana anasema umati wa watu wakishawishiwa na wanafunzi wa Yesu Kristo wakatafuta namna ya kumshika na kumsimika ili awe mfalme wao. Kuna mtu hajaelewa. Yohana kwa kuwa yeye anakusudia kuonyesha kwamba muujiza huu haufanyiki kwa nguvu za kibinadamu, isipokuwa unafanyika kwa nguvu za kimungu. Bila shaka huyo ni Mungu. Haleluya! Wanafunzi wake wakasema, jamani, sikizeni waambie, huyu ndiye anayetakiwa kututawala sasa, maana huyu akitutawala hakuna mtu wa kulala njaa. Huyu akitutawala msosi utakuwepo. Haleluya! Akamatwe au anataka hataki, tutamshurutisha awe mfalme wetu. Alo, narudia tena, nilishazungumza hapa kwenye kambi. Hapa duniani injili ya hapa ina nguvu sana. Haleluya. Unajua hapa duniani injili ya wapi? Ya tumbo ina nguvu sana. Msosi. Yaani Yesu Kristo, kitendo cha kufanya muujiza wa chakula umegusa mioyo ya watu. Wakasema huyu anatakiwa kuwa mfalme, huyu akamatwe. Biblia imeandika kwenye sura ya Yohana 6:15 inasema wakataka kumlazimisha, au anataka hataki, anatakiwa kusimikwa kuwa mfalme. Halo? Na mainjinia ni wanafunzi wake, wanapita pita, wanapenya penya kama walivyopita kugawa, maana ni wao ndio waliopita kugawa. Sasa wanapita pita tena wasema, jamani, si tumeshiba lakini si tumekula msosi, kuna njaa hapo? Hamna. Sasa kwa kuwa yeye ndio amefanya muujiza huo, akamatwe, asimikwe, awe nani? Mfalme. Mwandishi mmoja wa kitabu kinachoelezea historia ya Waebrania anaandika habari ya Ibrahimu kwamba aliwezaje kueneza injili ya Mungu wake Elohim, Mungu anayeongea. Anasema ya kwamba Ibrahimu alitumia njia moja peke yake, chakula kwa watu wote waliopita katika hema yake. Na waliposhiba akamwambia, yuko Elohim aliyenitoa Uru ya Ukalidayo akanileta katika nchi isiyojulikana. Yeye ni Mungu anayeongea, tofauti na miungu yote ya Mesopotamia isiyoongea. Na yeye aliyenipatia nafasi hii kuja hapa ni Mungu aliyenibariki, na anasema yeyote atakayenibariki atabarikiwa, na yeyote atakayenilaani atalaaniwa. Na kwa sababu hiyo alinifunza kuwa mkarimu, na ndio maana tuko hai katika nchi hii ya ugeni. Watu wakawa wanaenda, kila mmoja wanaenda kutaja tu, bwana, tulipita kwa mzee mmoja anaitwa Ibrahimu tukapiga msosi, ana Mungu wake anaitwa nani? Elohim. Na baada ya muda mfupi Mungu Elohim akajulikana Mashariki ya Kati. Sasa wazee wana hapa tu apigwe kuwa mfalme huyu, asimikwe, whether anataka hataki, asimikwe. Na Biblia inasema Yesu Kristo akaisoma njama katikati ya wanafunzi wake na kile mkutano wanakusudia kukifanya. Na ndipo Mathayo anaandika, anasema akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kisha waende ng'ambo ya pili. Wakati wakiwaza namna ya kumkamata na kumsimika, Mathayo anaandika anasema akawalazimisha. Akasema Mathayo, Petro, si Yohana, wote nasema ingia chomboni, vuka ng'ambo ya pili, ili kukata kiherehere cha ajenda ya kusimika mtu. Na Biblia inasema wakapanda chomboni, wakaanza safari, maana aliyezungumza ni rabi, mwalimu wao, hawawezi kumbishia. Wakaanza safari, na Biblia inasema ndipo naye akapanda wapi? Akawa anawaaga watu. Alipomaliza kuwaaga mkutano, badala ya kuwafata wanafunzi wake, akapanda wapi? Mlimani. Na anapanda mlimani kwenda kufanyeje? Kwenda kuomba. Nataka nizungumze watakatifu wa Bwana ninapohitimisha mikutano hii. Nimechagua fungu hili tu nizungumze ukuziaji. In fact, nimeshahubiri nimemaliza. Lakini yako mambo ya msingi ambayo yanaweza kubaki katika maisha yenu yote yakaendelea pamoja na ninyi. Biblia inasema akapanda mlimani kwenda kusali. Nataka niwaambie ndugu zangu, yeye asiyejua dhambi ikiwa anaweza kuwa na muda wa kwenda kwa maombi, habari gani sisi tunaoishi katika dhambi? Wale tunaojua dhambi tunasumbuliwa na dhambi. Sisi tulio dhaifu tungetumia muda kiasi gani kwa ajili ya maombi? Ikiwa yeye asiyejua kuangushwa na majaribu anatafuta muda wa maombi, habari gani sisi? Habari gani? Habari gani sisi ambao kila siku tunaanguka, kila muda tunajaribiwa, kila muda tunajikwaa? Ninawapendekezea mchana wa leo, ni lazima tujitahidi kuwa na muda wa maombi. Haleluya! Maombi ni funguo, ni funguo za ushindi wa imani katika maisha yetu. Narudia tena, maombi ni funguo za ushindi katika maisha yetu. Na ndio maana kanisa ulimwenguni limekuja na kitu kinachoitwa back to the altar. Back to the altar. Kurejea madhabahuni. Na madhabahu ijengwe katika familia zetu. Ya kwamba familia ziwe na muda wa maombi. Akina mama wewe na muda wa maombi. Kwaya zinapokuja kwenye mazoezi ziwe na muda wa maombi. Washiriki wakija kanisani, muda wa maombi. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba bila kuchoka. Haleluya. Na Bwana ajuaye kuwasiliana na watoto wake atajibu maombi yetu. Akapanda mlimani kwenda kuomba. Na Biblia inasema alipokwenda kuomba haikuwa muda mfupi wa maombi, akaomba Zamu ya tatu ya usiku. Na nikizungumza zamu hapa naona hamchanganyikiwi kwa sababu nilishawafundisha. Haleluya. 4 ya usiku inamaanisha ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo inapozungumza zamu ya tatu inazungumzia saa 6, saa 9 mpaka saa 7 usiku. Zamu ya pili inazungumzia saa 6 usiku mpaka saa ngapi? Saa 4 za usiku. Na zamu ya kwanza ya usiku ni saa 3 usiku mpaka saa 1 usiku. Na hivyo Biblia inasema akaanza kuomba tangu alipoachana na mkutano, yuko kwenye faraga. Hii inaonyesha kwamba maombi ya faraga yanahitaji muda mrefu wa kutosha. Haleluya. Akiwa kule upande wa pili, Biblia inasema ndipo mkutano ukakutana na uzoefu. Wanafunzi wake wanakutana na uzoefu baharini, wakakutana na upepo wa mbisho. Hawawezi kwenda mbele wala hawawezi kurudi nyuma, hawezi kwenda mashariki wala hawezi kurudi. Na unaona chombo kinaandama, wanahangaika kujinasua. Mara hii hawako pamoja naye. Mara ya kwanza walikuwa pamoja naye pasta, mara hii hawako pamoja naye. Mara ya kwanza walikuwa naye chomboni, wakati wanakwenda kwa mtu wa Wagerasi walikuwa naye chomboni, lakini leo wamejichanganya, wako peke yao. Haleluya, haleluya. Na sasa wanahangaika kwenye chombo, wanatoa maji, maji yanaongezeka, wanatoa maji, maji yanaongezeka. Sikilizeni niwaambie, nikizungumza habari ya majini, kuna watu wanaweza wasinielewe pasta, maana si wamekulia nchi kavu bado. Maji waliovuka sana ni yale ya kukomea kwenye magoti. Unajua, ninazungumza habari ya maji ukiwa katikati ya maji. Kuna wakati fulani pasta, nilisafiri kwenda Ukerewe, kutoka Mwanza kwenda Ukerewe, na unasafiri kwenye maji, unafika katikati ya maji, ukiangalia kule unakokwenda, kumbe maji na menyewe huwa yana milima. Unaanza kuona kuna nchi upande wa pili, maji yamepandisha mlimani, alafu upande wa pili kule huoni chochote. Ukigeuka huku ulikotoka kuangalia na penyewe huoni chochote. Ukiangalia mbele unaona kama kuna ka meli hivi, na meli ni chombo kubwa linabeba magari hata 50, magari makubwa na madogo huko ndani, lakini unaliona kwa mbali ni kana kwamba kako mlimani kwa mbali. Na Biblia inasema mzee, pamechafuka. Haleluya. Kuna mtu hajaelewa. Ninazungumzia wavuvi wakiwa kwenye mtumbwi, wako katikati ya ziwa, na sio tu bahari, ni ziwa, wako katikati ya ziwa, na humo ndani yumo mchungaji. Kuna wakati fulani mabalaa yanatukutana na yeye yuko mchungaji wa kirokole yuko huko ndani, na tai kubwa mchungaji, na mkoti mpaka kwenye magoti, yuko hapo na Bible yake ameikumbatia hapo. Wanaendelea na wakiwa huko ndani na mchungaji, ghafla kumbe humo ndani pia kuna msomi. Na unajua wasomi wetu hawa, anataka kujulikana kila mahala kwamba amesoma. Badala akae kimya, yeye akaanza, yani yule wakati wanapiga yule jamaa anayempiga tumbu yule anapiga yale makasia yale, anapiga kushoto, anapiga kulia. Msomi akamtathmini akagundua jamaa wana ni wale ambao walishindwa shule. Hawa ni wale walioshindwa shule hawa. Bakiza kazi tu ni kupiga nini? Makasia hapo. Na jamaa kumbe yeye ndio injinia wao sasa. Yaani tuseme huyu sasa ndio mwenye akili kuliko wote. Maana wako huku nyuma na yeye ndiye anayefanya nini? Anawapatia uhakika wa kwenda ng'ambo ya pili. Anapiga kushoto, anapiga kulia. Anapiga kushoto, anapiga kulia. Wakiwa mle katikati, msomi si unajua akaanzisha hoja. Awe bwana, mvuvi. Wewe mtaalamu. Yeye akageuka vipi? Hii kitu inahitaji kusoma kweli? Bana naona unapiga hivi, unapiga hivi, akasema kwa kweli hii hamna, mimi sijaenda shule. Ila nilijifunza tu hapa baharini hapa nikaelewa elewa. Jamaa akasema, kwa hiyo msomi ina maana hata kemia huijui kabisa.
Hujui kabisa yani mambo ya kemikali. Kwa hiyo ukikuta pameandikwa hiki ni kitu, hiki kitu hatari, hiki kitu hujui. Akasema sasa mimi nayajulia wapi rafiki yangu? Mimi kazi yangu ni kuonyesha. Ni hapa tu baba. Akamwambia mkemia, pole sana. Kwa hiyo wewe umekosa 25% ya maisha yako, imepotea bure. Potea bure kabisa. Wakati anazungumza hivyo mkemia akasema nani mwenye kasia akasema mvuvi bwana, mimi nitafanyaje bwana? Endelea. Baadaye tena akaingiza hoja. Kwa hiyo mkemia, hata biolojia hujui. Biology hujui kabisa. Sasa biology mimi, biology ndio nini kwanza? Yaani habari ya mambo ya binadamu, viumbe hai na namna viumbe vinavyo operate. Akasema huo muda mimi sina. Mimi ninachojua ni kupiga makasia, kwenda kushoto, kwenda kulia. Akamwambia mkemia, wewe bana, wewe mvuvi ovyo kabisa wewe. Umepoteza tena sehemu nyingine 25 ya maisha yako. Kwa hiyo hapo ulipo na nusu tu ya maisha ndio unayohangaika nayo hapa kijijini, hangaika nayo. Jamaa akasema hamna shida. Sasa ile maisha mimi yamenishape hivyo, kufanyaje sasa? Baada ya muda tena wamekwenda kwenda, si unajua tena msomi anataka kuendelea kuonyesha kwamba amebobea. Akamwambia hivi msomi nani mvuvi, unajua kweli wewe physics ikoje? Vitu vinavyopaa hewani, mambo ya motion, mambo ya nini? Akamwambia achana na mambo ya motion. Mimi ninachojua hapa ni samaki, piga makasia. Akamwambia bwana, nakupotezea tena zingine, umepoteza zingine 25 tena. Kwa hiyo kwenye maisha yako hapo ulipo wewe unaishi na 25% tu ya maisha yako. 75 zote zimeisha. Wakiwa wanaendelea hapo, mvuvi anasema bwana, hamna shida. Mimi dunia imeniweka hivyo, nitafanyeje? Wameendaenda mbele, si unajua upepo ukaja bwana baharini. Mara wakashangaa kamtumbwi kameanza kuwa kanacheza muziki. Kanainuka mbele, kanarudi nyuma. Na msomi huko mara anapanda mlimani, anashuka msomi. Maji yanaingia kwenye mvuvi akawageukia akasema, msomi, unajua kuogelea? Msomi akasema, rafiki yangu, sijui wala kuogelea inatakiwa kufanyeje. Ndipo mvuvi akamwambia msomi, kwa upepo ninaouona na mawimbi yanayokuja, ninasikitika kukutangazia kwamba umepoteza sehemu yote ya maisha yako. Na jambo hili kila mmoja awe serious, maana ninaona upepo sio wa kawaida. Muda si mrefu tutaanza kuzama kwenye maji. Kila mmoja ashike chombo, hakuna cha usomi. Toa maji kwenye chumbi, toa maji. Msomi akachapuka hapo mzee, kulikuwa na manani mle ndani ya kusabulela, unajua wataalamu wa majini kule kwetu. Yaani wakaanza kila mmoja na maji yakiingia na anapiga kushoto, na msomi na yeye kumbe kufa. Msomi yuko makini. Sasa wakati wananani hapo, ndi cha kusikitisha, mchungaji na tai yake, yeye ameng'ang'ania Biblia tu, yuko kwenye maombi ana Baba, katika jina la Yesu tunakemea upepo, tunakemea. Sasa mvuvi na maombi wapi na wapi? Mvuvi akagundua hapa humu ndani tuna mvivu mmoja. Ndipo mvuvi akatoa sauti ya mamlaka akasema, mchungaji, kwa jambo hili tunaomba huko tunamwaga maji. Wewe acha maombi ya kizembe kizembe hapo, kamata chombo, mwaga maji. Tunaomba huku tunapunguza maji, maana maji yakiongezeka maombi hayatasaidia chochote. Mchungaji bwana akakamata kwenye kwapa vibe, akaanza kulali hapo. Wakati anani hivi, kumbe mvuvi amegundua kwamba lolote linaweza kutokea wakati wowote. Akageuka kuonya timu yake, akamwambia, jamani, pamoja na kutoa maji, upepo ninaouona sio wa kawaida, mawimbi yanaweza kutumeza wakati wowote, na nikiwatazama kuna watu wanadhani hapa tunacheza kwenye maji. Kwenye maji ni hatari sana kuzama ukiwa na mkoti. Kwa hiyo mchungaji, tupa mkoti, maana ukizama na mkoti maji yana kawaida ya mpaka kwenye mifuko, utakwenda kama shilingi. Mchungaji akatupa mkoti wake hapo. Na unajua Mungu ni wa ajabu. Baada ya muda ndipo upepo ukapita na chombo, na baada ya chombo kikapigwa kikageuka. Mchungaji akashika miguu ya mvuvi. Mvuvi anajitetea. Kilichowasaidia ni kwamba chombo kimesukumwa kikakutwa ndiko kinafikia mwisho. Na hivyo wakati wanakamatana kamatana hapo, mvuvi ikabidi apige sarakasi, akapotelea ndani kwanza. Mchungaji na yeye anayechukua mguu wake. Mvuvi akagundua hapa mchungaji ataniua. Sijui alifanyeje huko bwana, mchungaji akaachia mikono huko. Ndipo akaanza kuwasaidia sasa wasizame. Kilichowasaidia ni kwamba ni umbali ulikuwa umekaribia mwisho, ndipo akafaulu kuwatoa. Msomi amekunywa vibaba vya kutosha vya physics na kemia zote zime. Ninachozungumza watakatifu wa Bwana, ninazungumza habari ya maji. Wanafunzi wa Yesu Kristo wamefika mahala hawana ujanja tena. Hebu angalia mahangaiko waliotumia tangu waachane naye jioni ile, na sasa ni zamu ya ngapi? Ya 4 ya usiku. Wamemaliza nguvu, hawana namna ya kujitetea. Na wakati wakiwa wametulia, chombo kinakwenda na mawimbi, wamejisalimisha, hawana namna yoyote tena. Biblia inasema kumbe wakati wakihangaika gizani, jicho la Yesu Kristo lilikuwa pamoja nao. Haleluya! Anawaona hata katikati ya giza. Na unajua, ninaposoma Biblia ninatiwa moyo ya kwamba kumbe haijalishi giza linalonikabili kwenye maisha yangu, Yesu Kristo bado amenimulika kwa macho yake. Angalia, angalia, naomba nikusaidie kuelewa. Kwa mujibu wa topografi ya kibiblia, bahari ya Galilaya ili uikatishe ni kilomita 10. Na Biblia inasema walipofika katikati, hii inamaanisha kwamba wako umbali wa kilomita 5, kilomita 5 mbele, kilomita 5 nyuma, lakini jicho la Yesu Kristo bado linajua mahali walipo. Haleluya! Ndipo wakati ulipofika zamu ya 4, Yesu Kristo anakuja, anatembea juu ya maji, mawimbi yakipiga yanamwongezea mbinuko na anakanyaga majeskale kuelekea mahali walipo. Na wakati akifika mahali walipo, Mathayo anaandika anasema katikati, maana kulikuwa na giza, eti katikati ya giza wakamwona. Halo? Na walipomwona, Biblia inaandika inasema badala ya kufurahia wakapiga yowe kulia. Halo? Hivyo umewahi kujiuliza kwa nini? Naomba tu nikutie moyo mchana wa leo, kwa mujibu wa historia za tamaduni za Kiyahudi. Halo? Wayahudi waliamini hivi: mtu akikutana na dhoruba baharini na akafaiti vya kutosha, pasiwe na mbinu yoyote ya kumwokoa, akiwa katika hatua za mwisho kabisa kwamba sasa uhai wake unaishia mwisho, Wayahudi waliamini ya kwamba mtu aliyewahi kufa kwa maji hutokea, na akishatokea anakuja mahali ulipo, anakuja anatembea. Yaani kwa lugha nyingine, huyu sasa ni mzuka, huyu anakuja anatokea mahali ulipo. Aliyewahi kufa maji anapokuja mahali ulipo, anakuja kukukaribisha kule unakotakiwa kuelekea. Na ikitokea kwa tukio kama hilo, kwa Wayahudi waliamini ya kwamba hakuna namna yoyote tena itakayookoa maisha yako. Na ndio maana Biblia inaandika inasema, wakati wamehangaika hawana namna yoyote, wakaona kitu chenye Na kinatembea. Wao hawawezi kusonga mbele, maana upepo unapiga mbele na nyuma, na sasa kinatembea, kinapita, na wanakiona, walikuwa wanakiona kiko upande ule, mara wanakiona hichi hapa, wanakiona kiko katikati, mara kimefika upande huu. Na ndio maana Biblia inasema wakapiga yowe wote, wakagundua ya kwamba tayari mwisho wetu umefika, wakalia. Na ndio maana Biblia inasema wakati wanalia, Yesu Kristo akaamua kuwarudishia imani, anawaambia msilie, ni mimi. Wakati anasema hivyo, wananzengo ndio wakaongeza sauti ya kulia zaidi. Wewe uko gizani mzee, halafu unaona kitu limevaa nyeupe na linatembea. Haliji hapo mlipo, lakini linapita pembeni yenu hapa. Wanazee wazee hapa sasa, hapa mzee, cha kutusaidia hapa, acha tujifariji tu hata kwa kulia sasa. Maana ni kawaida ya mwanadamu akiona mahali pamebanana mzee hawezi kuchomoka. The only solution anayoifanya ni kufanyaje? Ni kutupa kilio tu. Sasa wakati wanalia, wakasikia upande wa pili gizani kule linawaambia msiogope, ni mimi. Wewe nani wa kutulia hapa? Ndio wakaongeza sasa. Sasa wakati wanalia, kumbe wana Petro kama kawaida yake, yeye alishajua hii sauti ni ya nani. Haleluya jamani. Petro alishajua hii sauti ni ya nani. Pamoja na kwamba kikawaida kwa mujibu wa mila za Kiyahudi hukutakiwa kusemesha kitu kinachokusemesha wakati ukiwa kwenye very act ya ajali, unakwenda kuangamia. Sasa mgogoro ni huu. Wakati wanalia, wanashangaa katikati ya chombo, mwenzao anasema, Bwana, kama ni wewe niruhusu nije. Unajua Biblia haijaandika, kuna wakati fulani unajaribu kufanya imagination tu, unaona si kama wanamgeukia wote. Hivi Petro, Petro, Petro. Hivi wewe kinachokusumbua ni nini Petro? Unamjua ni nani huyu? Au umesahau simulizi za wazee? Petro ameshamaliza. Wakati wanamnyamazisha, halafu anasikia upande wa pili sauti inasema njoo. Na unaona sasa Petro, mdomo ulishawahi kuponza kichwa wewe. Hizi ajenda unaropoka ropoka, tulishakwambia tumia muda wa kutafakari kabla hujasema. Wewe unasema ndio unaanza kutafakari. Sasa unalijua ni nani hapo? Limesema sasa nenda. Na wakati wote wakiwa kimya, kila mmoja anamtazama Petro. Biblia inasema ndiyo Petro akaamua kutii sauti ya Bwana wake. Haleluya. Ndiye akatupa mguu kutoka kwenye chombo. Chezea maji wewe. Anatupa mguu kwenye maji kutoka chomboni. Anapeleka mguu ili anapeleka mguu, anashangaa mguu unapokanyaga maji utafikiri kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kimetokea. Mara barafu ikakamata maji, likatengenezwa bonge, akakanyaga juu ya maji, akainua mguu wa pili, akakanyaga maji, yamekuwa siridi. Petro akagundua ya kwamba nimefanikiwa. Halo. Halafu mwanaume akapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne. Kumbe ni simple like this bwana. Sasa swali langu la msingi ninapomalizia hubiri la leo kuwatia moyo tu ni kwamba kinachomfanya afaulu kutembea kwenye maji ni nini? Kinachomfanya Petro atembee juu ya maji ni neno. Maana neno limesema njoo. Na kwa kuwa amelitii neno, anasafiria neno, anatembelea neno. Na Petro ameliamini neno. Na neno kwa kuwa lina mamlaka, linaweza kugeuza visivyowezekana viwezekane. Petro anakanyaga neno, anatembea kwa neno, anainua mguu kwa neno, anaelekea kwenye neno, amelisikiliza neno na anatembea kwa neno, akili zimekubaliana na neno. Akiwa njiani, ghafla anashangaa mivumo ya mawimbi inaongezeka. Petro akagundua, hebu niyakague kwanza.
Halo? Alipogeuka kukagua mawimbi akakutana na jaribu la shetani. Bwana, niliwaambia hapa watakatifu wa Bwana, kadri imani inavyopanda juu na jaribu linafanyeje? Leo shetani akagundua kwamba ameanza kufaulu kwenda sasa, hebu ngoja niongeze dozi ya majaribu. Akainua mawimbi yenye mvumo na utisho usiokuwa wa kawaida. Anasikia sauti ya mawimbi hata kabla hayajafika. Petro alipogeuka kuyatazama, akapiga projection umbali aliyopo kwenda kwa Yesu na umbali aliyotoka kurudi kwenye chombo. Moyo wa Petro ukayeyuka. Akasema tayari nimeshapatikana hapa, nimeshakwenda na maji. Na sasa akajikuta yuko in between. Commentator wa Biblia wanabishana kwamba kilichomfanya azame ni nini? Ni kwamba imani imeyeyuka au kiliinuka kiburi ya kwamba ni yeye ndiye aliyefanikiwa kutembea juu ya maji na Yesu Kristo peke yake. Na hivyo historia itaandikwa ya kwamba kati ya wanaume waliotokea duniani wenye uwezo wa kwenda juu ya maji ni yeye na Kristo peke yake. Anawatazama walioko chomboni kana kwamba hawana msaada wowote, hawana ujanja wowote, na kwa sababu kulikuwa na competition ya vyeo, automatically yeye anajiona ni kama makamu wa rais. Lakini kiuhalisia ni kwamba Petro anazama kwa sababu amekaa kwenye msigano wa mashaka, anapiga projection, nawezaje kukutwa nimefika kwa Yesu Kristo kwa spidi ya mawimbi haya? Na imani ilipoyeyuka, akakuta na maji na menyewe yameyeyuka. Halo, alipokanyaga wewe, si akayakuta menyewe sasa, akayakuta halisi sasa. Akashangaa mguu unapitilizia mzee. Na unajua ukikanyaga kwenye shimo kuna automatic lazima ufight ili usiende kudumbukia. Wakati ana fight kuelekea, kumbe ndio anajitupia mu sasa. Kanyaga mguu wa pili, maji akakuta ni halisi. Sasa swali linabaki ni kwamba Yesu Kristo alikuwa umbali gani na Petro? Na kama alikuwa na umbali mrefu, automatically hicho ndicho kilichomfanya Petro imani yeyuke. Lakini ajenda inakuja, aliwezaje kumwokoa kwa umbali huu? Maana kama Petro angekuwa karibu, asingekuwa ajenda ya kwanza kuogopa. Kwa ina maana kuna distance kati ya Kristo alipo na Petro anapozamia, lakini kinachofanyika kiuhalisia hakijaanza kufanyika leo, kilishafanyika tayari wakati wa Agano la Kale, wakati mzee Lutu na mke wake walipokawia kawia katika mji wa Sodoma na Gomora. Biblia inasema ndipo Bwana akatuma mkono wake ukamkamata Shamu nje ya mji, ukamweka nje ya mji. Na sasa Biblia inasema wakati Petro anakwenda na maji, ndipo Kristo kwa mara nyingine tena akatuma mkono wake Shamu ukamleta mahali alipo. Na alipofika hapo, Yesu anahoji swali, mbona uliona shaka ewe mwenye imani haba? Biblia haiandiki, hakuna chochote mwanazengo alichosema. Kihelele kimeshafanyaje? Ajenda ya nije au nisije imeshaisha. Ni kimya. Haleluya. Nataka tu niwaambie ndugu zangu, kuna wakati tulitaka kuzama, na tukiwa katikati ya kuzama, kwa bahati nzuri sana ni kwa mkono wa Kristo aliutuma katikati ya ajali iliyokwenda kufagia maisha yetu, na kisha akatuinua na kutuweka tena upande wake. Ninazungumza Yesu Kristo anayeweza, anayetamani watoto wake waseme, Baba, naomba nikaribie karibu na wewe, nitembee pamoja na wewe. Ninajua hata nikizama, nikiwa na wewe bado nina usalama katika maisha haya. Na nizungumze watakatifu wa Bwana mchana wa leo ya kwamba katika dunia hii kama walivyokuwa wanafunzi wa Yesu Kristo wanakabiliwa na majanga makubwa matatu: moja, upepo; mbili, giza; tatu, umbali. Nataka niwaambie haya Ndiyo majaribu katika maisha yetu. Kadiri umbali wa kusafiri hapa duniani unavyoendelea kukawia, ndivyo majaribu yanavyotikisa imani zetu. Watu wanajenga mashaka, wanaliona kanisa kama halijasimama, wanaona umbali unaendelea kuwa mkubwa, wanaona kila aina ya mawimbi ya uongo yanayosimama juu ya kanisa yakitikisa kanisa. Baadhi yetu wanakwenda na maji. Na ndio maana niliwaambia hapa, tutakwenda sana na mawimbi. Mawimbi yanapotikisa juu ya hili kanisa, yanakuja mawimbi yamejaa uongo, yamejaa uongo, yanawafyagia washiriki. Washiriki wanayumba, wanapoteza imani, wanabaki kwenda na mawimbi. Ninawatia moyo mchana wa leo, ita Bwana nije kwako. Sasa linayumbishwa, nayumbishwa mara si Roho Mtakatifu, sio Mungu. Mawimbi yakija kwa hayo yanatembea na watu. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu watu wana perception humu ya mashaka mashaka, kwa sababu hawajakita sauti zao, maisha yao, system ya maisha yao hawajaiweka kwenye neno la Bwana. Tutatikiswa sana, tutatikiswa sana, tutatikiswa mno, tutatikiswa mno. Yaani kama hatujaweka neno, halijasimikwa miguuni. Petro analitii neno, analifuata neno, anasikiliza sauti ya Bwana wake. Achana na maneno ya watu, achana na maneno ya watu. Ninakupendekezea mchana wa leo, mawimbi yatasimama tena, na yameshaanza kusimama, yanapeleka kushoto na kulia. Wale ambao wanashindwa kustiki kwenye neno watakutana na dhoruba kubwa kuliko kawaida, na huenda watakwenda na mawimbi. Giza la kiroho linapotawala, wakati dunia inapopiga inapomachi pole pole, kwa uhakika kuingia kanisani itafyagia watu wengi, fyagia watu wengi. Giza linapomachi polepole kuja juu ya uso wa nchi kuelekea kanisani, watu wasiosikia neno, wasiostiki kwenye neno watakwenda na maji. Watia moyo mchana wa leo. Ninatamani kuona washiriki ambao ni majasiri kama Petro, hawataketi kwenye comfort zone, watakuwa tayari kusikia sauti ya Yesu na wako tayari kutoka kuifuata sauti ya Yesu Kristo inavyowaamrisha kutenda. Anatusaidie mchana wa leo. Nilikuwa nakuzia tu, hubiri langu leo ni kukuzia tu. Tunatamani kuongoza kama Kristo, na kwa kuwa tunatamani kuongoza kama Kristo, tutakuwa tayari kusikia sauti yake, na sauti yake inasema njoo, njoo unifuate, njoo unifuate, njoo. Inasema njoo. Kama ni ibada iamuliwe, ibada itendeke katika ukamilifu wake, maana amesema njoo nifuate katika ibada. Anasema njoo katika matoleo, katika zaka na sadaka nifuate, na kwa sababu ni sauti yake imesema lete zaka kamili ghalani mwa Bwana. Na kutia moyo mchana wa leo, jifunze kufuata sauti yake. Achana na porojo. Zaka na sadaka za wachungaji, sikia niwaambie hivi, Mungu aliyetuita akiamua tusurvive maisha, unadhani tunaweza tukashindwa kusurvive? Sasa unadhani unaweza kushindwa kusurvive? Yaani Mungu ana formula nyingi. Ninakutia moyo mchana wa leo. Bwana amekueleza kabisa, itunze Sabato. Amezungumza na ni neno lake. Sikiza nikwambie, fuata sauti yake. Haleluya. Petro ni mmoja wa mfano wa watu wanaosikia sauti ya Bwana.
Haijalishi uzoefu anaokutana nao njiani, focus yake ni sauti ya nani? Amesema njoo, Petro anaondoka kufuata. Kama kiongozi katika familia yako, ninakupendekezea isikilize sauti ya Bwana. Katika biashara zako, sikiliza sauti ya Bwana. Kwenye miradi yako, sikiliza sauti ya Bwana. Katika malezi ya watoto wako, kwa zama hizi, hebu walee kwa mwelekeo wa sauti ya Bwana, na Bwana wa mbinguni atatufanikisha, atatutengeneza kusafiri, kutembea sawasawa na mapenzi yake. Tutajikuta kila kitu kinakwenda katika misingi ya neno la Bwana. Mungu anapomwambia Yoshua kwa habari ya kufanikiwa ili kuvuka ng'ambo ya pili, anasema usigeuze mguu wako kwenda kushoto au kulia. Unachotakiwa kufanya wewe uwe hodari na moyo wa ushujaa, ukaishi na kutenda sawasawa na torati ya Musa mtumishi wangu. Na hilo ndio siri ya mafanikio. Tunapoishi kwenye hii dunia ya walimu wengi wa uongo wanaoibuka matita matita, wanakuja na mazinga ombwe na sarakasi za miujiza, wenye kulisikia neno la Bwana, hao ndio watasimama. Kule kwetu sasa hivi amekwenda yule mchungaji wenu, yule Mkenya yule Ezekiel yule, yuko Mwanza pale Mwanza kwetu pale. Nimeacha mabango. Sasa jana kulikuwa na mjadala kwenye grupu, mapadri leo, mapadri huwa wana msimamo, umetolewa waraka. Huyu jamaa mbona anarekodi hii sasa, rafiki yangu haija. Watastiki kwenye neno, hata kama wimbi litasimama kiasi gani, litakwenda zake lenyewe, na watakwenda. Na niwaambie kwenye swala la imani, hakuna msomi wala aliyekwenda mijini akasafiri akaenda Ulaya. Ajenda ya imani ikiamua kuvamiwa kwa uongo, imani ikaamini, hata msomi anaonekana hajasoma. Halo? Miaka ile nilikuwa nachunga Butimba, napomalizia ubiri wangu, in fact nimeshamaliza. Nilikuwa nachunga kanisa moja linaitwa Butimba pale, akaanza huyu mama anaitwa Zumaridi. Mmemsikia Zumaridi? Yuko mwanamke mmoja hivi mnyantuzu kabisa wa kijijini kwetu kule Simiyu huku. Kuna mtu aliniambia alishafika Dutwa. Ukitoka Dutwa unakwenda kijiji kimoja kinaitwa Nyakabindi. Hapo kuna kasenta kanaitwa Diana. Hata yeye Zumaridi anaitwa Diana. Halafu baada ya muda Zumaridi akageuka akawa Mungu. Na ana wafuasi watu, akipita wanalala, anapita juu ya migongo yao, anatembea juu ya migongo. Nataka nikwambie, anawafanyia vituko. Imefika mahala serikali ikamkamata ikamshtaki. Baadaye unajua mambo ya haki za binadamu hizi, yakasoma mafungu ya kisheria akaachiliwa, lakini bado anaendelea na matukio haya. Ana wafuasi wengi. Anasema yeye ni kwa niaba ya Yesu Kristo hapa duniani. Maana Yesu alimaliza mission yake akaondoka, na sasa amekuja yeye. In fact, ukiondoka kwa Mungu unakuja kwake. Yeye ni Mungu wa kike, Mungu Zumaridi. Na ana wafuasi. Na cha ajabu, na wasabato wao. Unajua sisi niwaambie, dini imekuwa biashara. Halo? Niwaambie sasa mimi kama mchungaji wenu kwamba dini imekuwa biashara, na ni biashara inayolipa. Lakini sasa ili ilipe, kinachotafutwa ni kwenda kutafuta mauzauza. Maana watu hawa wanataka mauzauza hawa wa siku hizi. Hiki kizazi kinataka mauzauza. Kwa hiyo mauzauza yanauzwa.
Yanauzwa tu hata humu Afrika, hapa Nigeria, unaenda unasoma mauzauza hapo, unanunua, unakuja hapo unaanza kucheza na akili za watu mauzauza, wanakupatia pesa. Kuna mtu mmoja anaitwa Mwamposa kule kwetu, Bulldozer, anakusanya umati. Juzi Dar es Salaam amepiga mkutano zaidi ya watu karibia 300,000 wamefurika kwenye uwanja at once. Wananunua maji, anaita maji ya upako. Wananunua maji na maji anawauzia kwenye kale kadasani kadogo kama watu mnatoleta hutu shilingi 50,000. Anauza kwa zamu. Anaanza mwanzoni hata ya 200,000, 300,000, ya 400,000, ya laki ngapi, yani kulingana na utajiri wako hapa. Na anatembea na zile boza za maji. Ametajirika. Gari anayotembelea gari ya kifahari kuliko kawaida. Huku kwao, huku amejenga, huku Mbeya, huku amejenga hoteli ya kifahari. Billions of money. Na wasiokuwa na akili wanapeleka sadaka. Alikanyagisha mafuta Tanzania, wakafa watu 20 na kitu at once. Wanagombania mafuta. Akakamata siku mbili tatu akatoka. Ninawatia moyo. Hizi changamoto tatu hizi zinazoonekana, hizi giza la kiroho, mawimbi ya mafundisho ya uongo yanayovuma kushoto na kulia, halafu na umbali wa kukuja kwake kwa Kristo mara hatujui. Na yeye alisema watainuka makristo wa nini? Iko kwenye Biblia. Na watawadanganya. Na anasema laiti siku hizo kama zisingalifupishwa itawafyagia yumkini hata walio wateule. Baba wa mbinguni atusaidie. Narudia tena kusema jamani, simameni kwenye nini? Simama kwenye nini? Simama kwenye nini? Yaani Mungu akusaidie, akili zisiwepo, lakini ziwepo akili za kusoma nini? Angalau hapa ndipo salama yetu. Mungu atusaidie mchana wa leo. Watu ambao wanasema nataka kusikia sauti ya Yesu, nistiki kwenye neno, ndipo nitakapoiona njia yangu, na ndipo nitakapoongoza njia zangu, ndipo nitakaposafiri na familia yangu, ndipo nitakapoelekeza biashara zangu, ndipo nitakapoweka miradi yangu. Kila jambo nitasitiki kwenye neno la Bwana. Kama unasema hivyo mchana wa leo, simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Sasa niliwaambia kwa kuwa neno ni muhimu, leo tutatoa sadaka ya neno, na tunatoa sadaka ya neno, roho ya unabii. Watu wakite hapo, wajifunze, kila kitu kiko hapo. Niwaambie hivi, lile la kukusanyia sadaka liko wapi? Wito wangu leo ni sadaka. Liko wapi?